Uchawi, moja kati ya mambo yanayoshangaza, kutisha na kuumiza vichwa vya watu mbalimbali duniani. Leo nitazungumzia jambo hili kwa kina, kwa kadiri ambavyo dini zote kubwa zimeelezea kuhusu uchawi. Nitakufahamisha ni kipi chanzo halisi cha nguvu hii, dhamira ya kuwepo kwake duniani, na je, ni nani yupo nyuma ya nguvu hii inayotesa na kuumiza watu? Keti kwa umakini ukinisikiliza neno kwa neno, kisa kwa kisa, hadithi kwa hadithi, mpaka mwisho. Nina uhakika utapata jawabu la nani hasa ndiye mratibu mkuu wa nguvu za kichawi ulimwenguni. Kabla sijaenda mbali sana, acha nikuoneshe chaka utakaloenda kupata ladha tamu ya muziki mzuri. Nataka nikupe ladha ya wimbo wa Mkongoman anayeishi Australia, Future Destin. Huyu jamaa alikuwa mkimbizi kabla ya kuhamia nchini Australia na kudili na sanaa zaidi. Mkwaju wake unaitwa TO'ETE. Hiki ni kipande tu, kisikilize, then ukiupenda zaidi, hususan kwa ndugu zangu wa Kongo, bonyeza linki chini ya video hii, itakupeleka moja kwa moja kwenda kusikiliza.
Future. Ah! Ula ya babo batenda chwa balola na boba tona yoba alela na boba paungwe na matoma oboba bila bitwa ungilwe.
Yupo mwanazuoni mmoja wa Kiislamu ambaye pia ni mtaalam maarufu katika elimu ya majini na mashaitani na uchawi. Anaitwa Amma Sheikh Waid Abdul Salam. Yeye katika kuelezea uchawi ni nini anasema, uchawi ni makubaliano baina ya mtu na jini, akishurutishwa mchawi kufanya mambo ya haramu au ya shirki, na baada ya kufanya hayo jini anashurutishwa kumsaidia na kumtii mchawi huyo kwa kila anachotaka. Maneno ya msomi huyu wa Kiislamu ambaye pia ni mwandishi wa kitabu maarufu kiitwacho Al-Wiqaya Minal Jinni wa Shaitan yananikumbusha kisa kimoja cha bwana mmoja kutokea Sham. Katika nchi ya Sham kulikuwa na mtu ambaye watu walikuwa wakimpenda na kumheshimu sana, wakimdhania kuwa ni mtu mwenye makarama. Mtu huyu alikuwa kila mwaka katika msimu wa haji akiwatumikia watu wa mji wake kwa kuchukua barua zao na vitu vyao na kuwapelekea watu wao waliokwenda Saudia kuhiji. Alikuwa akipeleka na kurudi kwa muda wa siku moja au mbili tu, na watu walimpenda sana na kuamini kwamba alikuwa ni walii. Siku moja mtu huyo aliumwa sana. Akamuita mwanawe na kumwambia kuwa kama atakufa basi aende mahali fulani wakati wa usiku na atamkuta ngamia wa aina fulani na ampande na kufuata amri zote atakazopewa na ngamia huyo. Alipofariki dunia, mwanaye alifanya kama alivyoambiwa na baba yake. Akaondoka peke yake wakati wa usiku na kuelekea jangwani kule alikoambiwa na baba yake kuwa atamkuta ngamia. Akamkuta ngamia kama alivyoambiwa, akampanda. Na alipokuwa akenda, ngamia akaanza kusema na kumtaka kijana yule ashuke na amsujudie. Yule kijana alishtuka sana kusikia ngamia akisema, na pia akashangazwa na amri zake. Akamwambia, vipi nikusujudie? Kwani wewe ni nani? Yule ngamia akajibu, ikiwa unataka nifuate amri zako kama nilivyokuwa kwa baba yako na nikupeleke popote utakapo duniani, basi unisujudie kama alivyokuwa akinisujudia baba yako. Yule kijana akajibu, mimi ninamsujudia Mwenyezi Mungu peke yake, ama wewe la, siwezi kukusujudia. Ngamia akamrusha kijana yule kutoka juu ya mgongo wake na kumwangusha chini. Na kijana yule akatoka mbio mpaka nyumbani kwa mama yake na kumwelezea yote aliyoyaona, na kwamba baba yake alikuwa akimsujudia jini, ndio maana alikuwa na uwezo wa kusafiri kila anapotaka kwenda na kupaishwa na jini yule. Kwa haya inabainika wazi kuwa jini hamsaidii wala hamhudumii mchawi wala mtu yoyote isipokuwa kwa mkataba maalum, ili naye atumikiwe kwa kutendewa matendo ya kufuru. Na wapo wanaosema kuwa kila mchawi anapokufuru zaidi, basi shetani humtumikia kwa nguvu zaidi. Na mchawi akitaka apate huduma ya hali ya juu kabisa kutoka kwa masultani wa majini, au kwa Kiarabu wanaitwa maradatul jinni, basi inambidi afanye kufuru kubwa zaidi. Na kwa ajili hiyo mchawi anapotaka nguvu juu ya wenzake inamlazimikia kukufuru zaidi. Bado shehe wangu, ndio kwanza tuko mwanzo, utanielewa tu. Mimi naitwa Omar Zongo. Karibu sasa rasmi ni kusafirishe kwenye anga hili la kuogofya, anga la wachawi. Kuhusu jambo hili uchawi, waamini wa dini zote hasa Wayahudi, Waislamu na Wakristo wanakiri kuwa ni jambo ambalo lipo na limetajwa katika vitabu vyao. Katika Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9 hadi wa 13 imeandikwa, utakapoingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake katika moto wala. Asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Waumini wa dini hizo wanakubali kuwa uchawi upo, lakini karibia wote, hasa wale wenye imani thabiti, wanapinga vikali nguvu hiyo na kubainisha kuwa ipo kinyume na nguvu za Mwenyezi Mungu Muumba. Hivyo maandiko yanabainisha wazi kuwa wanaofanya uchawi kamwe hawataurithi ufalme wa Mungu. Imeandikwa Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo hasa uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wizi, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Moja ya maneno yanayopatikana katika kitabu kiitwacho African Traditional Religion ni haya yasemayo: barani Afrika haina haja kuuliza kama kuna wachawi. Zinaendelea kusema kurasa za kitabu hicho, Waafrika wa hali zote huamini sana uchawi. Watu wasio na elimu na hata wenye elimu ya juu huamini kwamba kuna uchawi na ulozi. Viongozi wa dini ya Kiislamu na wa jumuiya ya Wakristo pia huamini kuna uchawi na ulozi. Kwa kuwa uchawi imekuwa ni nguvu ya kiroho, haishikiki kwa mikono wala kuonekana kwa macho mawili. Wapo pia katika jamii ambao hawaamini kama upo, ingawa tafiti nyingi zilizokwisha fanyika na watu wengi wanakiri kuwa upo kwa kusikia. Wapo pia katika jamii ambao hawaamini kama upo, ingawa tafiti nyingi zilizokwisha fanyika kwa watu wengi wanakiri kuwa upo kwa kusikia masimulizi mbalimbali, na wengine wakikiri kushuhudia kwa macho matendo ya kutisha yanayofanywa na wachawi. Nchini Uingereza, wazungu wanatambua uchawi kwa neno witchcraft na wanakiri kuwa hii ni nguvu inayotumiwa na watu wenye maarifa maalum yasiyo ya kisayansi katika jamii nyingi duniani. Kwa sababu ya mambo mengi ya kichawi kufanywa katika upeo ambao hauonekani kwa macho ya kawaida, matokeo yake na hata simulizi zake nyingi huwa kama za kutunga au kusadikika. Kwa sababu hiyo, wasomi wa karne ya 21 wanapinga imani hizo wakiziita kuwa ni imani potofu ambazo zinasababisha mateso kwa wazee wasio na hatia, hasa vijijini, wakishutumiwa uchawi. Tena kumekuwa na mafarakano na chuki katika jamii na familia mbalimbali kwa ajili ya imani ya uchawi. Kwa mfano, watu kuuana, kuharibiana mali na mifugo kwa kuhisiana uchawi, kwa sababu ya watu wanaopandikizwa imani za kishirikina. Lakini usichokijua ni kwamba matokeo hayo ya kufarakana na kuuana ni moja ya dhamira kubwa ya shetani kupandikiza nguvu hii ya kichawi kwa wanadamu. Hapa sasa naomba nikurejeshe katika masimulizi ya kale yenye chanzo halisi cha nguvu hii ya ajabu duniani. Chanzo hiki kinawataja malaika wawili waitwao Harut na Marut. Ilikuwa hivi. Moja kati ya mitume ambao walikuwa na nguvu ya ajabu na utajiri wa kutisha ni Suleiman bin Daudi.
Ni yeye ndiye ambaye aliweza kutawala watu na majini, ambapo kwa amri ya Mwenyezi Mungu majini walimtumikia na hata akawa na uwezo wa kuamrisha upepo. Sina shaka maajabu ya Suleiman yanatosha kabisa kumweka katika kundi la watu wa aina yake. Ni nani asiyeshangazwa na uwezo huo wa kushangaza? Fitna za Ibilisi zilikuja kuanza rasmi mara baada ya Nabii Suleiman kufariki. Baada ya kifo cha Mtume Suleiman bin Daudi, Ibilisi alitengeneza uchawi na kuuviringa, na nyuma yake aliandika kuwa mzigo huu umetengenezwa na Asif bin Barkhiya kwa ajili ya ufalme wa Mtume Suleiman, na kwamba imetolewa kutoka hazina ya elimu, na kwa nguvu zake kila jambo linawezekana. Na baada ya hapo aliifukia chini ya kiti cha Mtume Suleiman. Baadaye alifukua chini ya kiti hicho na kudhihirisha mbele ya watu wa zama hizo. Kwa kuyaona hayo, wale waliokuwa na imani ndogo walianza kusema kuwa Nabii Suleiman aliweza kutawala kwa uchawi, na wakihusisha na nguvu zake alizokuwa nazo. Lakini wapo ambao walikuwa waumini wa kweli, ambao wao walisema kuwa Nabii Suleiman alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, uwezo wote aliokuwa nao ulitokana na idhini ya Mola wake. Mwenyezi Mungu anaweka wazi katika Qur'an kwa kusema kuwa ni shetani ndiye asemaye kuwa Nabii Suleiman alikuwa ni mchawi, lakini nabii huyo kamwe hakufanya tendo lolote la kukufuru au la kishirikina, hivyo kamwe hawezi kuwa mchawi. Wale wanaohalalisha uchawi ni makafiri kwa sababu ya mashaitani walikuwa wakifanya uchawi na kuwafundisha watu uchawi na ushirikina. Na ikumbuke kuwa hadithi hii imeelezea wazi fitna ya Ibilisi aliyoifanya kwa kuficha uchawi kwenye kiti alichokuwa anakitumia Suleiman, na elimu hiyo akaisambaza kwa watu katika watu waliokuwa na imani ndogo zama hizo, na wengi wao wakaichukua elimu hiyo na kuitumia kwa kufuru na ushirikina wa kiwango cha juu. Zama hizo zikapita na zikaja nyingine zikapita, hata zikafika zama za Nuhu, nazo zikapita. Na ndipo kukaja zama moja ambayo wakazi wake waliufanya uchawi kuwa ni maisha yao. Yaani wao huambii kitu kuhusu uchawi bro. Waliusudu sana mazingara, hata ikawa ni sehemu muhimu ya maisha yao. Kwa sababu ya kufuata imani hizo potofu, kulikuwa kukitendeka matendo maovu kabisa. Na hiyo ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu kuwatuma malaika wawili waliokuwa wakiitwa Harut na Marut, ambao walitumwa katika mji uitwao Babul. Katika maumbile ya mwanadamu, malaika hao wakafika kwenye ardhi ya dunia, na lengo halisi ilikuwa waweze kuwazuia watu wa mji huo wasiendelee na uchawi na ushirikina uliokuwa umepita kiasi. Malaika wale walimwendea kiongozi na mtume wa mji ule, kisha wakampa elimu ambayo walimtaka awafundishe watu wake waweze kukabiliana na uchawi, na wakionya kuwa elimu hiyo isitumike vinginevyo. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an kuwa wapo watu ambao walikuwepo katika mji ule waliipokea elimu ile na kisha kuitumia vibaya, yaani kinyume na mafundisho ya mtume wao. Yaani wao badala ya kuutokomeza uchawi ndio wakawa waabudu wa uchawi na wakawa wakifanya uchawi kupindukia. Malaika wakawaambia, sisi tunawafundisheni haya kwa ajili ya kutaka kuwajaribu na kuwajua wale walio na imani ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu na hivyo kujiepusha na uchawi, na kutaka kuwatambua wale walioasi na kutumia elimu hii kwa ajili ya kuwadhuru wengine. Hata hivyo, sio wote waliopatiliza miongozo ya malaika hao. Wapo watu walioongeza juhudi kujifunza uchawi wa aina zote mbili. Yaani watu hao walikuwa wakijifunza uchawi uliokuwa umezuliwa na Sheitan kwa jina la Asif bin Barkhiya na elimu iliyofundishwa na Nabii Suleiman kwa ajili ya kujikinga na uchawi wa aina yoyote. Wao walijifunza uchawi kwa kuwatenganisha mume na mke wake, kufarakanisha ndugu na marafiki, kukwamisha maendeleo sambamba na kuua na kutesa wanadamu wenzao. Na kupitia hayo wakafanikisha kuwapa hasara kubwa sana watu hadi hivi leo. Tunaona hapo kwa malaika Harut na Marut kuna elimu walikuja nayo, na wapo wanaobainisha kuwa elimu waliokuja nayo ni katika kurasa chache ya kitabu kizima cha uchawi ambacho walishuka nacho kuja nacho duniani. Na wapo wanaosema elimu ya wachawi hawa wanaosumbua duniani hadi leo imetokea kwenye maneno machache tu ya kurasa hizo chache ambazo zilichanika. Kwa hiyo kitabu kizima malaika walirudi nacho mbinguni. Katika masimulizi mbalimbali yanayowataja malaika hao pia utakutana na visa ambavyo vingi vinapingwa na wanazuoni wa Kiislamu kwa kusema kuwa sio sahihi na ni visa vya kuvipuuza.
Kimojawapo ni hiki ambacho kinasema malaika hao walikuja duniani na kuingiliana kimwili na binadamu, kwamba eti walikuja wakajipata wanashangazwa sana na maumbile ya wanawake wa kibinadamu. Eti wazee baba wakapagawa na kujikuta wakipombeka na kisha kulala nao. Kisa hiki kinakosolewa vikali kwa hoja ya kwamba malaika ni viumbe watiifu na hawajaumbwa na matamanio kama alivyo binadamu. Mtu mmoja alimfata na kumuuliza mjukuu wa Mtume Imam Al-Ridha kuwa nimesikia kwamba dunia ilipojaa madhambi na maovu, basi Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika Harut na Marut kama makhalifa na kuwatuma duniani. Vile vile inasemekana kuwa wao walifanya mapenzi pamoja na mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Zehra, na pia walikunywa pombe, wakaabudu miungu, wakaua na kuzini. Ewe mjukuu wa Mtume, unasemaje kuhusu habari hii? Kwa kuyasikia hayo, Imam alijibu, si hivyo, kwani malaika ni viumbe visivyo na makosa na wapo mbali na kufuru na maovu. Imam aliwathibitishia hao kuwa malaika ni viumbe visivyo na kasoro zozote kwa aya za Quran, na kuambia kuwa nyinyi ni lazima muamini kuwa Mwenyezi Mungu aliwatuma wao malaika katika maumbile ya mwanadamu ili waweze kuwaonya na kuwaonyesha wanadamu kuhusu uchawi uliokuwa ukiendelea katika zama zao. Kwa kifupi, malaika hawatendi makosa ya aina yoyote. Kiufupi, hicho ni kisa ambacho kimejaribu kuelezea chanzo halisi cha elimu hii tata, uchawi. Katika maana iliyotolewa na mtungaji maarufu wa kamusi ya Kiarabu iitwayo Lisanul Arab, Bwana Al-Azhar anasema neno uchawi kwa Kiarabu asihr, maana yake ni kitendo cha kujikurubisha na sheitani na msaada wake. Na akasema uchawi ni kulibadilisha jambo mbali na uhakika wake, nako ni kuwadhihirishia watu jambo lisilo la kweli wakaliona kuwa ni la kweli. Ama Sahaba Ibn Abbas anasema uchawi ni kuidhihirisha batili katika sura ya haki. Hayo ni katika kamusi za lugha. Ama katika kamusi ya dini ya Kiislamu, maana ya neno uchawi asihr, kama alivyofasiri mwanazuoni mkubwa Fakhruddin Al-Razi kuwa ni kila jambo lililofichika sababu zake, linalotokeza kwa sababu zisizo za kawaida na ndani yake mna hadaa. Acha nikupe kisa kimoja ambacho bila shaka kitakuacha na maswali mengi na tafakuri zaidi kuhusu wachawi. Mapema mwaka 1977, wachawi 14 waliuawa kwa kuchomwa moto karibu na Pietersburg, Afrika Kusini. Gazeti la Drum la Afrika Kusini liliandika hivi kuhusu tukio hilo: wanaume na wanawake wameshikwa na woga, wanaogopa kurogwa na kupigwa kwa radi. Ni lazima hatua fulani ichukuliwe. Kwa sababu hiyo, gazeti Drum linawatolea wachawi wote mwito huu. Kuna pesa kiasi cha randi 5,000 sawa na dola 5,750 za Marekani kwa kipindi hicho. Ofisi hii ilielezea kwamba fedha hizo zinapatikana ofisini kwao na zitamuhusu yoyote ambaye katika mwezi wa Machi wa mwaka huu hapo 1977 angeweza kumpinga na kumuua Stanley Mochwad kwa radi. Taarifa hiyo ikaeleza kuwa ikiwa hamwezi kufanya hivyo, basi acheni kila mtu ajue kwamba kule kujifanya kwamba mnaweza kudhibiti radi ni upumbavu na upuuzi mtupu. Kwa hiyo, enyi wachawi waongo, anzeni kujitayarisha, mpigeni na kumuua Stanley Mochwadi kwa radi ikiwa mnaweza. Sasa swali linaweza likapita kichwani mwako, je, wachawi hao waliweza kumpiga Stanley Mojuadi kwa radi? Jibu ni hapana, hawakuweza. Bwana Mojuadi, mmoja wa waandishi wa Drum, hakufa bali alifanikiwa sana katika kazi yake na mwishowe akawa ni mhariri wa gazeti hilo. Simulizi hii imekufundisha nini? Wakati nangoja jibu lako, acha niendelee kupasua anga kukupasha zaidi kuhusu uchawi. Ingawa Biblia haizungumzii kwa undani mambo ambayo roho waovu wanaweza kuyafanya na wasioweza kuyafanya, inaonyesha kwamba Yehova Mungu ana nguvu nyingi zaidi kuliko shetani na roho wake waovu. Mungu alimfanya shetani atupwe kutoka mbinguni, Ufunuo 19 mstari wa 9 inaeleza. Na pia kwamba shetani aliomba ruhusa ya kumjaribu Ayubu, naye alitii amri ya Mungu kutomuua Ayubu. Ayubu 2 mstari wa 4 mpaka wa 6 unaeleza.
Hapa inadhihirisha kuwa sio vyote watakavyo wachawi au watu waovu juu yako vinafanikiwa, kwa maana Mungu mipango yake juu ya nafsi yako inabaki kuwa ile ile, haiwezi kubadilishwa na roho ovu chini ya jua. Andiko la Mithali 18 mstari wa 10 linasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Hivyo tunapaswa kumtegemea Mungu atulinde. Watumishi wa Mungu hawategemei hirizi au dawa za uchawi ziwalinde dhidi ya matendo maovu ya sheitani na roho wake waovu, wala hawaogopi uchawi. Watumishi wa Mungu huamini yale ambayo Biblia inasema, macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Mambo ya Nyakati yanaeleza hivyo. Kuna mengi yanazungumzwa kuhusiana na mambo haya ya uchawi. Uhalisia wake unaogopesha zaidi, hasa ukizungumzwa na wachawi wenyewe. Makala hii ina mwendelezo wake. Utapata mwendelezo wake kupata kinagaubaga maeneo gani hasa ambayo yanaongoza kwa uchawi, na watu wake wanafanya tamaduni gani hasa, na vitu gani ambavyo wanavifanya wachawi kufanikisha nguvu zao. Haya yote yatafuata katika makala inayofuata inayoangazia jambo hili kwa kina. Niliyeperuzi, kutafiti na kukuletea makala hii ni mimi Omar bin Zongo. Asante kwa kunisikiliza.